Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Naombeni vijana tujiamini, na hasa serikali ya awamu ya tano chini ya jemedari wetu John Joseph Pombe Magufuli ameonyesha njia kwa vijana. Kwa hiyo sisi kama vijana ni ule uaminifu tulioaminiwa ni kujiamini. Mimi bila kupitia jumuiya ya vijana leo nisingekuwa diwani. Baada ya kuwa mlezi wa vijana nikawa kamanda wa vijana wa kata, lakini baada ya kuwa kamanda wa vijana wa kata leo nasimama kama diwani wa kata ya Isevya, na diwani ambaye yuko makini, ni kijana ambaye anawakilisha vijana vizuri. Kwa hiyo naombeni vijana wenzangu, yale tunaoambiwa na viongozi wetu, yale mambo ambayo tunapewa tuzingatie, lakini tujitokeze kwa wingi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Unapokuwa wewe kijana unasubiri kazi yako kulalamika, hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo vijana tujitokeze kwa wingi, tuchukue fomu za ujumbe, lakini tuchukue fomu za nini? Za mwenyekiti, ili na sisi tuwe miongoni mwa maamuzi sahihi ya nchi yetu. Mengi yamezungumzwa kwenye swala la mikopo kuhusu vijana, asilimia 4 za vijana, 4 za kina mama, 2 za walemavu. Vijana mnatuangusha. Wanaweza wakajichukua mitaani watoto wawili watatu, wakija siku mkisema tuwatembelee biashara, watu hawana biashara. Lakini baadhi yao wale wachache wenye biashara wakikopeshwa kulipa inakuwa shida. Sijui mmeelewa ndugu zangu? Ni lazima ifikie kipindi tuelezane ukweli. Vijana tunajiangusha sisi wenyewe. Halmashauri pesa zipo zinasubiri watu. Mwaka huu peke yake tumetenga milioni 420 ili watu waje wafanyeje? Wakope. Lakini vijana hatuwaoni, wanaonekana ni wale wenzangu na mimi. Kwa huu muda mfupi anaonekana mwenyekiti, ni waase vijana muunde vikundi kila sehemu ili vijana wenzenu tuwashike mkono. Wanaoongoza pale kukopa mikopo na kurudisha vizuri ni kina mama.
Niamini kwamba UVCCM ni jiko linalopika viongozi makini, viongozi ambao wapo kwa maslahi mapana ya sisi tuliowachagua, sio viongozi ambao wapo hapo kwa ajili ya matumbo yao. Vijana oye! Tuna mengi ya kujifunza kupitia viongozi waliopita, viongozi waliokuwepo na sisi viongozi watarajiwa. Jiwekee malengo, sema mimi nataka niwe kama Mwalimu Nyerere, mimi nataka kuwa kama Magufuli. Dhumuni kubwa ya kuadhimisha kongamano hili la miaka 20 baada ya kifo cha mpendwa wetu, muasisi wetu wa taifa hili, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sisi kama vijana tuliona tuna wajibu wa kuhakikisha siku yake hii tunaikumbuka kwa kumwenzi na kuyaishi yale yote aliyoyafanya kwa ajili ya Watanzania waliokuwepo kipindi hicho, na sisi Watanzania tuliokuwepo sasa hivi na Watanzania watakaokuwepo baada yetu. Tunaendelea na misingi hiyo ili tuweze kufikia malengo, kuweka uhuru wetu bila kuuza kwa wale mabeberu. Kakaangu amegusia hapo. Wenyewe wanataka tuwaone sisi tunawasujudia wao, lakini rais aliyoingia madarakani, rais makini, tunanunua ndege kwa pesa zetu, wakitupa mikopo yao hiyo, wasipotupa sisi mambo yana mbele kwa mbele. Hapa ni kazi tu, hakuna kubembelezana. Sawa jamani? Katika maadhimisho haya sisi kama vijana wa mkoa wa Tabora tumeona tuweze kujikumbusha falsafa ya maisha ya Mwalimu, ambaye kuna picha zilikuwa zinatembea na naye amepanga foleni katika kujiandikisha ili aweze kupiga kura. Kwa hiyo vijana, narudia tena, tujitokeze kujiandikisha katika daftari la wapiga kura ili sasa uchaguzi utakapofika Tuweze kuchagua viongozi makini, viongozi wenye uweledi, viongozi waadilifu, viongozi ambao sisi tutaweza kuwahoji, sio viongozi wapenda rushwa, sio viongozi wanaotupa t-shirt, sio viongozi wanatukana viongozi na waasisi wa taifa hili, viongozi ambao wanasimama katika demokrasia na misingi tuliojiwekea katika kujiendesha kama taifa. Vijana oye! Swala lingine, tumeona umuhimu vijana mkoa wa Tabora kumwenzi baba wa taifa baada ya miaka 20 ya kifo chake, ni kuhakikisha kwamba swala la uchumi kwa vijana, wakina mama na wenzetu walemavu tunalipa kipaumbele, kwa sababu Mheshimiwa Rais katika serikali yake ya awamu ya 5 tayari ametenga fedha kila halmashauri iweze kuwapatia makundi haya matatu na injini ya mitaji katika kujiletea vipato kwenye kazi zetu tunazofanya kila siku. Mheshimiwa Diwani kasisitiza kuweza kuchangamkia fursa hizo, na yeye kama mjumbe wa kamati husika akiona kundi la vijana limeunda vikundi kwa ajili ya kuwezesha, nadhani atatupigia kelele. Huyu ndio kiongozi tunayemtaka, na kiongozi wa namna hii sio yuko kule kwenye finance, akifika analala, akipokea posho yake akisaini, nyie mtajijua. Amesemea hili, sina shaka naye, amesema kwa sababu ndio mtekelezaji, na yeye ndiye anayetusemea sisi kwa sababu tulimpa kura zetu. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuchagua viongozi wa namna hii kwa maslahi yetu sisi sote, si kwa maslahi ya mtu mmoja. Mheshimiwa Diwani ni mtu mkarimu, ameonyesha kwamba yuko pamoja na sisi. Kuna wale viongozi tunachagua baada ya miaka 5 haonekani. Tuna mambo ya kumhoji hapatikani. Simu anakuambia sijui katibu, katibu naye anajifanya sijui ndo bosi, ila katibu wewe umuoni mbunge, umuoni mheshimiwa diwani, umuoni dasi. Viongozi hao sasa ifike mwisho. Nataka kiongozi, nitakusimamisha kiongozi na kusimamisha, nimekupa kura yangu, nimekupa dhamana uweze kusemea, kwa sababu mimi si mjumbe halali katika eneo la kutoa kero zangu, si ndio jamani? Kwa hiyo tuwe makini katika kuchagua viongozi. Chama hichi kipo makini na jumuiya zake kipo tayari kupika viongozi ambao tutaweza kuwahoji bila woga. Usichukue rushwa bwana, sawa jamani? Rushwa ni adui kabisa. Uchukue hela yangu afu kanichagua nishindwe kutekelezea majukumu yako, utashindwa kunioji sababu nilikupa hela, sawa? Lakini kiongozi nilikuchagua bila kura, bila sheti yako, bila kanga yako. Nilikuchagua nikiamini wewe utaweza kunisemea. Inakuwaje unashindwa kunisemea? Inakuwaje unashindwa kutembelea kwenye eneo letu ulokuja kuomba kura? Mnakuwa na nguvu ya kumhoji kwa sababu kura yenu ni ya haki, ya uhuru wa kuchagua kiongozi mliyemtaka. Ushiriki wetu katika kujenga taifa ni muhimu sana, haswa katika msimu huu tunaoelekea wa kilimo. Hapa tunakuamini kwamba taifa la Tanzania linajengwa na uchumi wa jembe, uchumi wa kilimo. Kila mtu akawajibike, lima mpunga, lima mahindi, usikae tu nyumbani. Siasa hii, falsafa hii imemtaka kila Mtanzania kuweza kujituma, kujitengenezea kipato cha kuaminika kupitia kazi zake za kila siku na hasa kilimo ambao ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Tukifanya haya, tukafanya na yale aliyofanya Mwalimu, basi tutaweza kumwenzi na kuyaishi maisha yake mazuri ambayo mpaka leo sisi tunayaishi. Yeye ilikuwa kwake ndoto, lakini sisi tunaishi katika uhalisia wa ndoto alizoziota Mwalimu. Kwa hiyo ndoto hizi na uhalisia huu uendelee kwa kizazi hichi na vizazi vijavyo. Asanteni sana.